Pikipiki hizi 286 tunakwenda kutekeleza kwa uhakika uzalishaji wa mazao ya kilimo na usimamizi wa kilimo kwa mkoa wetu, ili twende haraka zaidi, kwa kasi zaidi, lakini kwa namna ambayo ni ya kisayansi zaidi. Mkoa wetu umeendelea kwa miaka kadhaa sasa kuwa ndio kapu la chakula la taifa, kwa maana ya kuwa kinara kwenye uzalishaji wa mazao ya nafaka ya chakula. Uzalishaji huu kwa sehemu kubwa umekuwa unategemea kujituma kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, bidii yao na jitihada, lakini na mazoea ya kilimo. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma wameshavuka kiwango cha kuhamasishwa kulima, hawahitaji kuhamasishwa, lakini kilimo chao bado ni kilimo ambacho hakina nyongeza ya maelekezo na usimamizi wa kisayansi. Na ninapolisema hili siwazungumzi tu wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Kilimo chetu kama nchi, na zaidi ya asilimia 75 ya nchi yetu inalimika kwa mazao mbalimbali, na kwa mkoa wa Ruvuma asilimia 79 ya ardhi yetu inafaa kwa kilimo. Kimekuwa ni kilimo cha mazoea kwa sababu hakizingatii misingi ya kujua kiasi gani cha mazao gani kinapaswa kipatikane katika eneo la kipimo husika, iwe ni ekari, iwe ni nusu eka, ili kuweza kupata tija. Na utambuzi kwamba kilimo sio tu kwa ajili ya chakula na kujikimu, bali pia ni biashara, kwa sababu kama asilimia 87 ya wananchi wetu katika mkoa wanakitegemea kilimo, hatutegemei kwamba wakitegemee kwa ajili ya kula peke yake. Ili wapate tija, ni lazima kiwape tija pia ya kujiendeleza kwa maendeleo yao. Kwa hiyo kilimo sio kula peke yake, kilimo ni biashara. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi wangu mkuu, katika kipindi cha serikali yake ya awamu ya sita, tunapoendelea na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kwenda 2025, ameamua kwa dhati kukifanya kilimo sasa tukisimamie kwa kioperesheni zaidi. Kioperesheni maana yake ni kisayansi. Kwanza kwa kupima afya ya udongo. Hata mimi nilishtuka nilipoambiwa udongo wa mkoa wangu uko mahututi, yaani unapumulia mashine, na wakati huo huo mkoa huo huo ndio unaoongoza kwa kulisha taifa, lakini udongo unapumulia mashine, hauna afya. Na kama Ruvuma udongo wake hauna afya, waza sasa mikoa mingine ambayo sisi natutegemea kuilisha ina hali gani? Utambuzi wa tatizo ni utatuzi asilimia 50. Asilimia 50 inayobaki ni ya kwenda kutekeleza. Serikali ya awamu ya sita imetambua tatizo la kwanza ni la afya ya udongo. Mwezi wa tano nilizindua mpango maalumu mahususi wa upimaji afya ya udongo katika mkoa wetu, ambapo vijiji 100 sasa hivi operesheni inaendelea, vinapimwa afya yake ya udongo kwa kuzingatia ikolojia ya mazao yanayolimwa kwa wingi kwenye maeneo hayo ambayo halmashauri zimeyabainisha, ili tupate sampuli kiwakilishi itakayotupa picha ya nini kinapunguka wapi, ili tuutoe udongo wa mkoa wetu kutoka ICU sasa uje kwenye wodi ya kawaida Na hatimaye utoke hospitali.